Kituo cha kupooza na kusambaza umeme pamoja na transfoma kubwa vilivyopo katika kituo cha kupooza umeme mkubwa Msamvu manispaa ya Morogoro vimeungua moto leo majira ya saa 8 Aprili 13. Meneja wa TANESCO mkoa Mhandisi Shuma amesema kuungua kwa kituo hicho kitasababisha umeme kukosekana maeneo mengi nchini. Shuma amesema kwa sasa uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha tukio hilo, kwani hiyo ni mara ya pili kutokea kwa tukio kama hilo.
Mhandisi Fedi Grace Ezekiel Shuma ni meneja wa TANESCO mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tutapata umeme kutoka Kidatu kwa kutumia Mikumi Feeder ambayo italisha wilaya ya Kilosa yote na sehemu ya manispaa ya Morogoro. Lakini umeme mwingine tunaopata kutoka Chalinze, laini mbili zinatoka Chalinze zitakuja zitatoa umeme kwa mkoa wa Morogoro. Nitaomba mtuvumilie kidogo kwa sababu ni kazi ambayo itachukua muda kupata masaa 6 mpaka 7, lakini niwaambie wana Morogoro kwamba tustahimili kwenye kipindi kigumu tunachopitia, lakini huduma ya umeme itarejea. Asante. Eneo yaliyoathirika ni control room ambako ndo tuna control matumizi yote yanayotoka kwenye transformer na kwenye line zetu kubwa, lakini na transformer letu kubwa la 30 MVA ambayo ndo tunalisha maeneo haya mengine, hizi feeder nyingine ambazo zinatokea kwenye kituo chetu cha Msamvu. Wakati mgumu sana sana kwa sababu kwa bahati mbaya kwa kituo hichi tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka jana ilipatikana incident kama hii, lakini na sasa hivi imetokea tena. Hatuwezi kuestablish damage ambayo imetokea kwa sasa hivi, lakini wataalamu wanazidi kuongezeka. Watakuja ili tuone kujua kama ni hasara ni kiasi gani imepatikana. Lakini kituo hichi kilivyotoka kimesababisha eneo kubwa la nchi yetu ya Tanzania kukosa umeme. Na sasa hivi tumeanza kuhakikisha kwamba umeme utarudi kwa maeneo mengi ya Watanzania.
Saa 8 mchana wa leo tulipokea wito wa moto katika kituo hichi cha substation ya Msamvu, na tulifika eneo la tukio kwa haraka na tukakuta kuna maeneo mawili yanawaka moto kwenye hizo ofisi, lakini na ile transformer kule. Kwa hiyo tuligawa laini mbili, askari wengine walikuwa wanazima kule na wengine wakawa wanazima huku. Na tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kuuzima, na pia tunawashukuru wenzetu wa kikosi cha Mzinga kule wamefika eneo la tukio na wakatusaidia pia, tukawa tumeshirikiana na wananchi na wafanyakazi wa TANESCO, lakini pia na wenzetu wa polisi tumeshirikiana vizuri na tumefanikiwa kuzima, na mpaka sasa hivi eneo la tukio hali ni shwari.
Baridi mwanangu. Itakuwa mtambo ule kule unasema. Lakini nguo hata. Ya kwanza iliwaka kule. Kile kipindi anazima kule kahamia huko. Haya maji sasa hivi yataisha.
Hapo hiyo mashine hiyo ndio inapeleka umeme ya Morogoro nzima, yani mpaka huko kwa wenzetu.